Muda huo Haji pamoja na wafungwa wengine wapo bustanini wanamalizia kumwagia maji katika mboga mboga za bustani ya gereza. Mara akafika askari mmoja anayeitwa Askari Haji, ambaye alimsogelea Haji na kuanza kumwambia, Wajna, vipi, kazi zinaendeleaje? Haji akajibu, salama, ndo namalizia kumwagilia hapa, alafu nataka niende nikachote maji nije kumalizia. Askari Haji akamjibu, sawa, twende. Askari Haji pamoja na Haji waliongozana, huku Haji akiwa amebeba kifaa maalum kwa ajili ya kumwagilia mboga mboga. Wakaenda mpaka bombani na akaanza kuchota maji. Mara askari Haji akamwona Haji akidondokwa na machozi, ikabidi amuulize, Wajna, vipi? Ina maana unataka kuniambia mpaka leo haujazoea haya maisha ya huku kwa miezi yote hii uliokaa? Haji akafuta machozi na kusema, Wajna, sio kama sijazoea kukaa huku, bali ninaumia kuona nikiwa huku tena ninasubiri adhabu ya kunyongwa, hali ya kuwa sikuwa kwa kupanga, ni bahati mbaya kwa kuwa nililewa. Naihurumia zaidi familia yangu huko iliko, kwa sababu ninajua ni kwa kiasi gani nahangaika kutokana na kukosekana kwangu. Askari Haji akamshika Haji begani huku akimwambia, mimi ninakuelewa sana Wajna, kwa sababu tuliongea mambo mengi wakati ule kabla hujahukumiwa, lakini haupaswi kulaumu au kumlaumu mtu yoyote, kwa kuwa kilichopo hapa ni kutokana na ushahidi uliotolewa kule mahakamani. Kwa mimi natambua mashahidi walitoa ushahidi walioutoa kutokana na kile ambacho wao wanakiamini. Kisha askari Haji akageuka kutazama nyuma, na alipoona hakuna mtu akatoa simu mfukoni akampatia Haji huku akimwambia, shika, wapige familia yako. Haji akachukua ile simu haraka akaandika namba ya Zuena na kisha akapiga. Wakati huo Zuena alikuwa pamoja na familia wengine wakijadili maisha ya watoto wa marehemu, yani Faraji na Zuena. Mara Zuena akaanza kuona simu yake ikiwa inaita, akiwa anapigiwa na namba asiyoifahamu. Ikabidi apokee na kusema halo. Punde si punde Zuena akaonekana kushtuka sana, ikiwa ni mara baada ya kuisikia sauti ya kaka yake akiwa anasema kwa unyonge, Zuena mdogo wangu, mimi ni kaka yako Haji. Vipi, mnaendeleaje? Zuena alinyamaza kimya, huku machozi yakianza kumlenga machoni. Alafu akajiziba mdomo akijizuia ili asilie. Wakati huo Haji akawa anaita, Zuena, halo, halo Zuena, hey Zuena. Zuena akajikuta akiwa anazidi kujawa na hisia za uchungu, akaamua kukata simu. Alafu akajifunika na kanga usoni, akaanza kulia, jambo ambalo liliwashangaza kila mmoja pale katika kikao. Ikabidi waanze kumbembeleza. Mara Haji akapiga tena, Katika simu ya mdogo wake Zuena, ambapo Zuena aliamua kutopokea, akaiacha ikaita mpaka ilipokatika. Haji ya kuchoka akapiga tena simu, na hapo ndipo kule kwenye kikao walipomuuliza Zuena kwa nini amelia mara baada ya kupokea simu na hataki kupokea tena. Zuena akawajibu, kaka Haji ananipigia huyu, mimi nakosa nguvu za kuongea naye, naanzaje kumwambia mama amefariki? Ah, mi siwezi mwenzenu, nimeshindwa, siwezi. Kila mmoja akajikuta akiwa na majonzi kwa jinsi Zuena anavyozidi kulia na kushindwa hata kuongea na kaka yake. Kule gerezani, Haji alipoona namba ya Zuena haipokelewi, akaamua kumpigia mchumba wake Veronica, ikawa haipatikani. Na hata alipompigia mdogo wake Faraji, ikawa ni hivyo hivyo, haipatikani. Hapo ndipo Haji alipoonekana kubaki akiwa na shangaa, na askari Haji akamuuliza, vipi, hawapokei? Haji akajibu, mmoja hapokei simu na wengine hawapatikani. Askari Haji akasema, basi lete simu usije ukakutwa bure hapa, au kuna mtu mwingine unahitaji kumpigia? Haji akajibu, yes, kuna mtu nahitaji kumpigia, lakini Wajina, na kuomba tafadhali usiipeleke namba hii kwa viongozi wako, kwa sababu namba hii ni ya yule daktari niliyekuambia ananisaidia, ambapo polisi wanamtafuta. Askari Haji akamjibu, kuwa huru tu Wajina, wala usihofu, we mpigie. Haji akatoa karatasi mfukoni, akasoma namba za Hemedi na kuziandika katika simu, kisha akampigia. Dr. Hemedi akapokea simu, na ndipo Haji akaanza kumwambia, halo Dr. Hemedi, mimi ni Haji. Dr. Hemedi akamjibu, oh, Haji rafiki yangu, vipi, umetoka nje kwa zamana au? Haji akajibu kwa unyonge, sijatoka rafiki yangu, na jana ndo nimehukumiwa kunyongwa. Hivi nipo gereza la Segerea huku, ninasubiri adhabu yangu. Dr. Hemedi akasikitika sana na kumpa pole, kisha akasema, sasa mimi na Nestina tuko Zanzibar, ninakuomba usimwambie mtu yeyote yule, na hii namba umepata wapi? Haji akajibu, kuwa na amani rafiki yangu, hii ni namba ya rafiki yangu wa huku gerezani, yeye ni askari, anaitwa Askari Haji. Kama kutakuwa na chochote usisite kumwambia, ni mtu naishi naye vizuri huku. Lakini jambo kubwa, ninaomba muwe makini, kwa sababu huku mnatafutwa mno. Hakikisheni hata familia zenu hawajui mahali mlipo. Dr. Hemedi akajibu, usihofu Haji, mimi leo hii ndo mara yangu ya mwisho kutumia hii namba, ninaitupa. Kwa hiyo nitatumia namba mpya. Mwambie huyo askari nitamtumia message katika namba yangu mpya ili akupatie. Mara askari Haji akamwambia Haji kwa sauti ya chini sana, oye Haji, lete simu, askari Bosco huyo anakuja. Haji akamwambia Dr. Hemedi, oya Hemedi, bye, tutaongea.
Kuna watu wanakuja, kwa heri. Kisha akakata simu na kumrudishia askari Haji ambaye aliweka kwenye mfuko wa suruali haraka, na huku Haji akabeba maji, wakaanza kurudi bustanini. Wakapishana na askari Bosco akiwa na wafungwa wawili wanaelekea kwenye bomba la maji. Muda huo Dr. Hemedi akawa amesimama kwenye kibaraza cha kule gorofani kwenye chumba chake cha hotelini hapo. Mara akasikia mlango ukiwa unagongwa. Ikabidi aache glasi yenye kinywaji juu ya meza na kwenda kufungua mlango ambapo alimkuta Nestina. Nestina akaingia mule chumbani kwa Dr. Hemedi huku akisema, Dr. Hemedi, ina maana umeanza kujiamini siku hizi kiasi kwamba mtu akigonga mlango hata umuulize kuwa ni nani? Dr. Hemedi akafunga mlango huku akimjibu, hapana, sivyo hivyo. Huwa mtu akigonga mlango ninamuuliza, lakini sasa hivi sijauliza kwa sababu nilikuwa nina uhakika kwamba utakuwa ni wewe. Karibu tunywe wine. Nestina akachukua glasi na kumimina ile waini. Muda huo Dr. Hemedi akawa anatoka kule kwenye kibaraza. Hivyo basi mara baada ya Nestina kumimina waini, naye ikabidi amfuate Dr. Hemedi kule kwenye kibaraza, ambapo alikuta Dr. Hemedi akiwa anatoa laini kwenye simu na kisha akaweka laini nyingine mpya. Ikabidi Nestina aulize, Dokta, vipi? Nyumbani wameshaanza kukusumbua nini? Dr. Hemedi akamjibu, ya, naona mke wangu ameshaanza kunipigia pigia, anataka nizungumze na watoto wetu. Lakini pia ukiachana na hilo, inabadili laini kwa sababu ya usalama wetu. Nimeona ni bora nibadili mapema kabla polisi hawajaamua kuanza kutumia njia ya kututrack namba zetu za simu na kuweza kuwasaidia kujua ni wapi tulipo. Si nilishakwambia kuwa hata wewe unatakiwa kubadili namba yako ya simu. Nestina akanywa waini fundo moja na kumjibu huku akitazama mandhari ya bahari, hamna shida, nitabadili. Na kizuri zaidi, tangu nimeondoka nyumbani kwangu hawajanitafuta, kwa sababu niliwaambia kwamba ninasafiri safari ya kikazi, sitakuwa na muda wa kuwasiliana nao. Na kizuri zaidi ninachoshukuru, mume wangu ni mwelewa na ananiamini mno. Kwa hiyo hanisumbui. Dr. Hemedi akasema kwa msisitizo, lakini ujue unatakiwa utambue kwamba unatakiwa kulifanya hilo mapema sana. Nestina akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa, alafu akasema, ila Dr. Hemedi ujue una akili sana eh? Nimependa jinsi ulivyoamua kwamba tuje Zanzibar. Si unaona hata jinsi tunavyokuwa huru. Maana tukitoka huko nje, mimi nikivaa baibui na nikabu yangu hamna atakayenijua au kunigundua. Na wewe unavovaa kanzu na mtandio kichwani, hakuna atakayeweza kutugundua kabisa. Dr. Hemedi akatabasamu na kusema, alafu nimetoka kuongea na Haji muda si mrefu. Nestina akashtuka na kuuliza kwa bashasha, ehe, vipi ametolewa? I mean wamemwachilia eh? Dr. Hemedi akamjibu, ni ngumu kuachiliwa. Kifupi ni kwamba amehukumiwa kunyongwa.
Hivi sasa yupo gerezani. Nestina akashtuka sana na kujiziba mdomo kwa kiganja chake cha mkono, huku akiyatoa macho kwa mshangao kutokana na taarifa hiyo. The Killer.